Kitu mimi nataka kusema kitu kidogo tu, ni tuangalie sisi wa Kikuyu, ile maongeo tuko nayo wakati huu. Tuko na viongozi hapa wamechaguliwa, mliwachagua na mkasema wangu kwa goje, na nitagojea tu kwa sababu mnajua mimi nilikuwa na kura mingi sana. Na Kahiga alikuwa anaongea, nasikia watu wakisema no. Haya. Ile kitu nataka kusema na naona CS yako hapa ndio nataka niongee na Kiswahili kidogo tu. Mwaka uliopita niliita mkutano kubwa sana pale Keno. Nikaita wanaume wakakuja zaidi ya 20,000. Na hakuna mtu alikuwa analetwa na basi ya Ero. Na hakuna mtu alikuwa anapatiwa mchele na ugali na nyama. Na hakuna mtu alikuwa anapatiwa pesa. Ni kwa sababu waliona ninyi watu ya Central Region mumeanza kwenda kando kando, wako hapa, wako hapa. Ile kitu mimi nauliza kwa unyenyekevu, kama President Moi hangenyenyekea kwa Jomo Kenyatta, na hata alikuwa anapigwa hata vita ya mkono na wale walikuwa wanazunguka Jomo Kenyatta, hangekuwa president. Kama Mwai Kibaki ambaye hata alifutwa na Moi akatolewa vice president akawekwa minister of health, kama angenyenyekea hangekuwa president. Na muomba kwa unyenyekevu, wacha sisi yote tunyenyekee, tujifanye wadogo, tuache kupiga filimbi, tuache kutoa kusha. Hiyo kusha itatuharibu. Naomba kwa unyenyekevu, tunampenda Deputy President Rigathi Gachagua. Hata wakati yote mimi nikienda kila mahali naongeaga juu yake. Hata akinipiga naongeaga juu yake. Kwa sababu mimi hapana tishwa na mtu. Lakini namuomba kwa sababu yeye ndiye kiongozi katika Mount Kenya region, aita watu yote, wazee na akina mama, wale wako wameshikana, waongee pamoja, na acha kwenda huko nje kuita watu tukonia, kuita watu gati. Hatutaki mambo kama hiyo. Mimi aliniita Mungiki na sikuacha kumsaidia, na endelea kuongea juu ya Rigathi Gachagua. Ukipendwa na mtu sana, umuoneshe umupendi, si anaenda mahali ingine. Hata mama ukikosa kumpenda, si ataenda mahali ingine. Tunaomba Rigathi ashikanishe watu ya Mount Kenya region, ashikanishe watu ya Nyeri, ashikanishe Wakikuyu wawe kitu moja. Na hivyo ndio Uhuru alifanya mbeleni wakati ilikuwa tamu ya kwanza. Ya mwisho, sisi Wakikuyu, sisi watu ya Nyeri, sisi watu ya Mount Kenya, we are not at war with President Ruto. Hatupigani na Ruto sisi. Na mtu asidanganye kwenda huko kusema kama iko vita. Hapana liaga wakati huko kiti ya deputy president. Simunipatie muone vile nitanyorosa kiti ya president mimi. Huwezi kuwa ndongerera gataka gĩthaka-inĩ ugage ũi ngarĩ, ũi ngarĩ, na nĩwe ũngĩnyita ngarĩ kĩ rwathatha. Tũrenda kuona atongoria aitũ mena ũrũme na ngoro nene ta ĩrĩa ĩkoragwo na thuo wa mathenge, makĩrũgamĩrĩra Agĩkũyũ na kũrũgamia na kwaria na mũgambo ũmwe. Tũrenda ma MP aya me haha magĩe na basarĩ ya kũigana nĩgetha mahote kũrehe gũkũ macinani. Tũrenda we Kahiga utige kwĩhũra gĩthũri mũno we. Wacha kujipiga kifua sana nani. Hata kama ni baya ni baya. Hii hapana mambo ya nati. Hii ni mambo ya uongozi ya nchi ya Kenya. Ni lazima tunyenyekee. Rekei ndĩmwĩre, rekei twenyihie. Twenyihie na tũkagĩa na matunda.
Tuonania ndwara mũkũhũrwo ta mai ma therũ. Na nĩ twaria Rigathĩ enyihie kuma ũmũthĩ, anyitane na atongoria othe, amaikarie thĩ, tũcire twĩ kĩndũ kĩmwe, no ti andũ angĩ mehũrage gĩthũri. Hakuna mtu mkubwa kuliko ile mwingine hapa. Sisi wote tumeumbwa na Mungu. Nĩ kweli? Tũmbĩtwo nĩ Ngai. Niĩ ngwenda gũkinyia hau, nĩ njũĩ njugaga ũndũ ũturagia andũ othe, tondũ gũtirĩ mũndũ niĩ ndĩtigagĩra, ngaria ũhoro wa ma, tondũ mayo rĩ tikĩo gĩtĩ kĩa gavana. No mwage gũthura gĩtĩ kĩa gavana, no njarie ũndũ ũgateithia ciana njiarwa na njiarwa citũ kĩ rũciũ. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. No wa ngũkũ, no wa ngũkũ, no wa ngũkũ. Amen.
Asante.